E bana, juzi kati tumemwona Irene Uwoya akiwa anasema kwamba atagharamikia ndoa ya KAJALA pamoja na Harmonize, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, pengine tunaweza tukasema tayari ndoa imeweza kuingia doa.
Mm. Yeah, kulingana na kile kitu ambacho kimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kikiwa kinaelezea hasa au kikiwa kinaongelea lile swala zima la mwanadada KAJALA kuweza kufunga ndoa pamoja na Harmonize, kitu ambacho kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka mjadala mzito, huku mapingamizi yakiwa ni mengi kulingana na kile kitu ambacho kilishawahi kutokea hapo siku za nyuma.
Ndio, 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 ndio,
E bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuchambulia kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na ndoa ambayo inatarajiwa kufungwa mapema mwezi ujao, ikiwahusisha wapenzi wawili ambao tumekuwa tukiwafuatilia kwa muda mrefu, ikiwa na maana ya Harmonize pamoja na mwanadada KAJALA.
ndio, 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 KAJALA, ya,
E bwana, kwenye mitandao kumekuwa na tetesi kibao kwamba hii ndoa haitawezekana.
ndio, ndio,
Unafikiria labda kwa sheria za dini ambayo anatoka Harmonize, nikiwa na maana ya upande wa pili, wao wanaruhusu kuchukua mke ambaye tayari alikuwa ameshaingia kwenye ndoa?
ndio. Mm. Pengine nahisi lazima kwanza umalizane na zile taratibu zote, uweze kufuata zile taratibu zote.
Mm.
Tunafahamu mpaka yule mwanamke awe amepewa talaka kadhaa ambazo kwa kawaida ni talaka tatu Amepewa talaka tatu, lakini kikubwa ambacho kinazidi kuleta mkanganyiko tofauti tofauti, na baadaye baadaye nahisi utaweza utusogeze kuhusiana na iliyokuwa ndoa ya KAJALA na kile ambacho kimezidi kujiri.
Ndio. Yeah. Yeah. Mm.
Lakini pia tunafahamu KAJALA pamoja na aliyekuwa mme wake hawakupeana talaka, lakini baada ya kuwa wametoka gerezani kila mtu aliendelea na business zake, na KAJALA anasema hajawahi kumtafuta mme wake mpaka leo, na mme wake huyo hajawahi kumtafuta KAJALA.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kwa na kitu ambacho tutatusogeza nacho, pengine kinazidi kuashiria kwamba huenda hii ndoa isiweze kuvunjika kutokana na taratibu.
Mm.
Tunafahamu kabisa kabla hujajiunga na kampuni nyingine lazima kwanza uvunje mkataba na kampuni ya awali.
Yeah, ndio. Ndio.
Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea ni kwamba KAJALA bado hajavunja kampuni, hajavunja mkataba na kampuni ya awali.
Ile ya awali. Mm.
Tunaweza tukasema hivi.
Yeah. E bwana msikilizaji wetu, mada yetu iliyoko mezani hapa ni kuhusiana na ule mpango mzima wa mwanadada KAJALA kuweza kufunga ndoa na Harmonize.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunafahamu kwamba KAJALA alikuwa na mpenzi huko nyuma, na baada ya kuachana na Majani aliamua akaolewa bila kupoteza wakati, kama tukikumbuka nyuma.
Ndio. Ya, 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 ya.
Mwanadada KAJALA aliweza kukamilisha hilo na akaolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa.
Ndio, ndio.
Jamaa aliyemuoa anafahamika kwa jina la Bwana Faraji Agustino, ndio mume halali wa KAJALA.
Ndio, ndio.
Kama unakumbuka kipindi cha nyuma pindi alipopata kesi, KAJALA alifanikiwa kutoka jela kama tunakumbuka pia.
Ya. Ya, ya, ya.
Mume wake yeye aliendelea kusota jela huku akiendelea kudate na wanaume mbalimbali.
Mm. Ya.
Huyo ni mwanadada KAJALA. Sasa baada ya kuweza kuachiliwa, yeye aliweza kudate na wanaume mbalimbali.
KAJALA sasa baada ya kuwa ametoka
Na moja kati ya wanaume ambao aliweza kudate nao au list ya wanaume ambao kidogo tunakusogeza nao ambao aliweza kudate nao, alikuwemo mtu mzima Quick Rocka, lakini pia msanii Msami, lakini pia Mutra.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ya, ya, ya. Switcher baba. Ndio. Ndio. Mwigizaji huyo.
Baada ya kuona hivyo mume wake akasema hii ni dharau kubwa mno.
Ndio.
Wakati huo mume wake yuko jela, yeye anaendelea kudate na wanaume mbalimbali.
Ndio, ndio.
Tukirudi nyuma kidogo, mwaka 2013, Bwana Faraji Agustino alishtakiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, nikiwa na maana ya TAKUKURU.
Ya. Mm. Ndio, nakumbuka.
Sijui unakumbuka hiyo issue ya akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba iliyo kwenye zuio la kuuzwa kutoka taasisi hiyo.
Ya, ya, ya. Nakumbuka hiyo issue. Ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyopo Mbezi Beach, kunadaiwa ndio kilichomuingiza kwanza mwanadada KAJALA kwenye hiyo kesi.
Ya. Ya, ya, ya. Shida yake ilikuwa ni kwamba ameweka saini kwenye kuuza hiyo nyumba.
Shida yake ilikuwa ni kwamba saini yake ilionekana kwenye ile mikataba ya kuweza mauziano, naweza kusema.
Ndio, ndio.
Alishiriki na mume wake na kuuza hiyo nyumba ambayo ilikuwa chini ya kizuizi kwa wakati huo.
Ndio, ndio.
Sasa hukumu ya kesi hii ilitoka na KAJALA akaweza kufungwa miaka 5 au aweze kulipa faini ya shilingi milioni 13, ambapo alilipa faini hiyo baada ya kupewa nguvu na Wema Sepetu kama tunakumbuka.
Ndio, ndio. Ndio.
Mmoja kati ya wadada ambao waliweza kumsaidia ni Wema Sepetu.
Yeah.
Sijui nakumbuka hiyo issue.
Nakumbuka ndio ndo mtu ambaye alijitoa kwa namna moja ama nyingine akaweza kumlipia shilingi milioni 13 na kuweza kumtoa nyuma ya nondo.
Mm. Yeah.
Lakini kikubwa pia baada ya Wema kuwa amemlipia milioni 13 tunakumbuka baadaye walikuja wakatofautiana.
Ndio. Yeah, ndio.
Yaani amemlipia, amemfanyia fadhila, lakini baadaye walikuja wakawa na beef, lakini baadaye tumeona tena beef limeisha.
Yeah, ndio. Mm.
Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba baada ya KAJALA kuwa amepigwa faini ya milioni 13, aliyekuwa mmewe sasa alihukumiwa miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 200, Ambazo mume wake alishindwa kuzilipa na hivyo alitumikia jela, na mwaka 2017 aliweza kuachiwa Bwana Faraji.
Mm. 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 Ndio.
Baada ya kuwa ametoka jela ndipo akakutana na zile skendo za mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kwamba anadate na wanaume tofauti tofauti, akina Quick Clark, akina Mutra, akina Msami na wanaume tofauti tofauti, na hakuhitaji kuendelea wala kuhitaji kuwasiliana na Kajala, na Kajala mwenyewe aliweza kuweka wazi kwamba hajawahi kuwasiliana na mume wake toka gerezani, wala hana habari naye tena kwa kile chote ambacho kiliweza kutokea.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia mpaka sasa hivi inafahamika kabisa kwamba hawajapeana talaka, na kwa mujibu wa ndoa za Kikristo mkiona ndio basi tena mpaka Mungu awatenganishe.
Ya kabisa. Tenganishe ya.
Sasa Harmonize ataanza vipi kumuoa Kajala? Kwa wanaojua vizuri hizi sheria za Kristo ni kwamba itakuwa ni ngumu, na tayari ni kama pingamizi tayari, na pengine kuna kitu ambacho inabidi kifanyike ili waone kama wataweza
Maliza hiyo swali.
kumalizana na hilo swala, na pengine ndipo tutaweza kuona hii ndoa kati ya Harmonize pamoja na Kajala inaweza kutokea.
Yeah, inatokea.
Lakini pia kikubwa ambacho tunakifahamu ni kwamba Harmonize anampenda sana Kajala. Mtu mzima Mwambe Burton, kuna baadhi ya vitu ambavyo anasema ni funzo kutoka kwenye hii couple au kutoka kwenye watu hao ambao wanategemea kuwa wanandoa.
Yeah. Ndio, ndio.
Nahisi kwenye next video tutaweza tumsogeze na kile ambacho Mwijaku ameweza kukijadili, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukitaja mle ndani, anasema ujanja wa mwanaume sio kuwavua wanawake wengi nguo, ni kuwavua ujinga na umaarifa.
Yeah. Bali kuwavua ujinga na kuwavisha umaarifa.
Pengine Mwijaku amepatia kwa namna moja ama nyingine, au
Yeah, nafikiri moja kati ya vitu ambavyo kimsingi leo ameweza kuandika ni hizo points 10 ambazo ameweza kuzizungumza.
ndio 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 ndio
Jambo ambalo kidogo limeweza kuvutia watu wengi. Nilikuwa najaribu kupita kwa comment section ya hiyo posti, nikaona jinsi gani ambavyo watu wameweza kutoa maoni yao, huku wengi wakifurahishwa hasa na kile ambacho ameweza kukisema, na wengi wao wameweza kumsifu na kusema yes, huu ndo UDC wenyewe ambao umekuwa ukijiita, kwa sababu unasimama kwenye mstari unaelekeza watu maisha, na watu wamekuwa wakifuata kile ambacho umekuwa ukikisema.
ndio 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 yeah yeah ndio
Kwa hiyo kwa kile ambacho ameweza kusema Mwambe Burton, au kwa wengi ambao tunamfahamu Mwijaku, kuhusiana na issue ya kina Kajala na Harmonize, kimeweza kuinspire watu wengi, lakini watu wengi wameweza kupata funzo kidogo kutokana na posti ile.
ndio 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 na Mwijaku ndio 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 ndio
Kikubwa kingine ni kwamba tunajaribu kutafuta mawasiliano naye tuweze kujua kuhusiana na issue nzima ya pingamizi ambalo limeweza kuwekwa kuhusiana na hii ndoa yao.
ndio ndio kwamba imekaa vipi?
Tunazo contact nyingi ambazo tunajaribu kufanya nazo mawasiliano tuweze kujua ni nini hasa ambacho Harmonize pamoja na Kajala watakifanya baada ya hili jambo kuweza kutokea.
Ndio ndio. Sawa sawa, mtazamaji wetu ndio kaa karibu na sisi, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kama ambavyo tumekwambia kwamba kuweka maoni yako tunakujibu muda huo huo. Mimi naitwa Elvis, tuna sign out.
Mimi naitwa Bella.